Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba ni wakati wa kuvalia sare rasmi za spoti. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Jopo huru la uchaguzi la kriketi Kenya litaanza mchakato wa uthibitishaji wa wanaoazimia vyeo mnamo tarehe 16 mwezi ujao kabla ya uchaguzi mkuu ambao umeratibiwa kuandaliwa tarehe 26 mwezi huo huo. Mwenyekiti wa jopo hilo Profesa Kenneth Mutuma amesema kuwa karatasi za uteuzi hazitapokewa baada ya tarehe 15 mwezi ujao.
Baada ya kuteuliwa kwa kamati ya muda ya shirikisho la mchezo wa kriketi humu nchini na waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed, macho sasa yameangaziwa uchaguzi mkuu utakaoandaliwa tarehe 26 mwezi ujao katika uwanja wa Kasarani. Jopo huru la uchaguzi ambalo litasimamia uchaguzi huo limetenga tarehe 16 Februari kuwa siku ya uthibitishaji wa wanaowania vyeo na hawatateuliwa baada ya tarehe 15 mwezi huo huo.
The Normalization Committee shall forward to the Independent Electoral Panel the members list, which will contain the members who will have fulfilled the application requirements by 15th of February 2022. This is therefore to call upon the county cricket associations and cricket professional groups who have been registered by the sports registrar to apply for membership and associate membership of Cricket Kenya.
I think it's important that we communicate that in that window of 2 days, the 17th of February 2022 is the last date that we will be receiving nomination papers.
Nafasi mbalimbali zitawaniwa ikiwamo nafasi ya mwenyekiti, naibu mwenyekiti, mweka hazina na mkurugenzi wa maendeleo miongoni mwa nyingine. Frederick Mwoki, Darubini Michezo.